يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا مَا لَكُمْ إِذَا قِيلَ لَكُمُ انفِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ اثَّاقَلْتُمْ إِلَى الْأَرْضِ أَرَضِيتُم بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا مِنَ الْآخِرَةِ فَمَا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا قَلِيلٌ.
Enyi mlioamini, mna nini mnapoambiwa nendeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, mnajitia uzito katika ardhi? Je, mmeridhia maisha ya dunia kuliko ya akhera? Lakini starehe za maisha ya dunia kulinganisha na akhera ni chache.
إِلَّا تَنفِرُوا يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّوهُ شَيْئًا وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Kama hamwendi atakuadhibuni adhabu chungu na atawaleta watu wengine, wala nyinyi hamtamdhuru chochote. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
إِلَّا تَنصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ إِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَّمْ تَرَوْهَا وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا السُّفْلَىٰ وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ.
Ikiwa nyinyi hamtamnusuru mtume, basi Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru walipomtoa waliokufuru. Naye ni wapili katika wawili walipokuwa katika pango. Naye akamwambia sahibi yake, usihuzunike. Hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu wake na akamunga mkono kwa majeshi msiyoyaona, na akalifanya neno la waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu kuwa ndilo juu. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
انفِرُوا خِفَافًا وَثِقَالًا وَجَاهِدُوا بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ.
Nendeni mtoke mkiwa wepesi na wazito, na piganeni jihadi kwa mali yenu na nafsi zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haya ni kheri kwenu mkiwa mnajua.
لَوْ كَانَ عَرَضًا قَرِيبًا وَسَفَرًا قَاصِدًا لَّاتَّبَعُوكَ وَلَٰكِن بَعُدَتْ عَلَيْهِمُ الشُّقَّةُ وَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَوِ اسْتَطَعْنَا لَخَرَجْنَا مَعَكُمْ يُهْلِكُونَ أَنفُسَهُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ.
Na lawi ingelikuwa ipo faida ya papo kwa papo na safari yenyewe ni fupi, wangelikufuata. Lakini wameona ni mbali na kuna mashaka. Nao wataapa kwa Mwenyezi Mungu, tungeliweza bila shaka tungelitoka pamoja nanyi. Wanaziangamiza nafsi zao, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa hakika hao ni waongo.
الله أكبر الله.
أكبر. لا إله إلا الله.
Enyi waumini, mna nini anapokuambieni mtume? Tokeni mwende kwenye jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baadhi yenu mkafanya uzito kutoka. Haikufalieni hivyo. Mnaona afadhali maisha ya dunia yatayokwisha kuliko maisha ya akhera na neema zake za kudumu. Starehe ya duniani na utamu wake ukilinganishwa na starehe ya akhera ni chache na upuzi. Msipomuitikia mtume mkatoka nje kwenda pigana jihadi, Mwenyezi Mungu atakupeni adhabu iliyochungu na Mola wenu mlezi atawabadilisha watu waje wengine, sio nyinyi wamuitikia mtume wala hawatobaki nyuma ikinadi wa jihadi. Wala nyinyi kwa kukataa kwenu kwenda pigana hamtamdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo mkubwa juu ya kila kitu. Enyi waumini, ikiwa nyinyi hamtamsaidia kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu, basi kwani Mwenyezi Mungu anatosha yeye kumnusuru. Kama pale alipomsaidia na akamnusuru alipotolewa Makka kwa kahari na makafiri, naye hana mwenziwe ila Abu Bakari peke yake. Wakawa wao wawili pangoni wanajificha wasionekane, na washirikina waliokuwa wanawasaka wawaadhibu na kuwaua. Abu Bakar akawa anamhofia mtume maisha yake. Mtume akamwambia kumpoza, usihuzunike, kwani hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi kwa kutunusuru na kutusaidia. Hapo Mwenyezi Mungu akamteremshia Abu Bakar utulivu na akamuunga mkono mtume kwa askari waliotoka kwake, na ambao hawajui ila yeye subhanahu. Na mambo yakamalizika, kuwa shari ya washirikina ikavia na dini ya Mwenyezi Mungu ikashinda. Na Mwenyezi Mungu anasifika kuwa ni mwenye nguvu hashindiki, ni mwenye hikma hapotei katika mipango yake. Hilo pango walilojificha Nabii sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake Abu Bakar radhiallahu anhu lilikuwa katika mlima wa Thor karibu na Makka. Wakakaa humo siku tatu, baadaye wakatoka usiku walipoona msako wametulia. Walifika Madina tarehe 8 katika mwezi wa Rabiul Awwal, yani mfungo 6, mwaka wa kwanza wa Hijra, tarehe 20 Septemba mwaka 630 kwa tarehe za kizungu. Enyi waumini, akinadi mwenye kunadi kuwa kuna jihadi, basi itikieni wito huo mkiwa mmoja mmoja au kwa makundi, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake, na hali mna uchangamfu kwa nguvu na salama na silaha. Na muwanie jihadi kwa mali na nafsi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulitukuza neno la Mwenyezi Mungu. Katika hayo upo utukufu na kheri kwenu ikiwa nyinyi ni watu wenye ujuzi ulio barabara na mnaijua haki. Na katika maana yaliyokusudiwa hapa ni kuwa nendeni mmepanda au kwa miguu, mna silaha nyepesi na nyingine nzito. Na hivi ni katika mbinu maarufu za kisasa. Silaha nyepesi kama panga ni za kuuana na askari, na silaha nzito ni za kubomoa ngome za maadui. Kurani inawasusuika wanafiki kwa kubakia nyuma wakaacha kumfuata mtume katika jihadi. Ikasema, ingelikuwa walichoitiwa hawa wanafiki ni pato la kidunia lililojepesi kulipata, au ingelikuwa safari yenyewe ya kuendea ni nyepesi, wangelikufuata ewe mtume, lakini wanaona safari hii na mashaka, na watakuwa pia kwamba lau wangaliweza wangalitoka nawe. Na kwa unafiki huu na uongo wanajihilikisha nafsi zao, na hali haimfichikii Mwenyezi Mungu. Yeye anaujua uongo wao na atawalipa.